Kama kuna mtu unaona akienda mbali ni huyu. Last time tulifanya na nyie hesabu tukasema kama unalipangwa 10,000 in a month in dollars, hiyo ni $70. So $70 ukidivide na 30 days, per day unapata $2 to $3. In Kenyan shilling that's around 250, 300 ama 350. So all you need is a plan. Tuseme umeingia kwa market ukapata market kama hii, digit 01, digit 8 na 9 ziko below 10.5% na hakuna yenye iko na red bar. Market ni gani? Volatility 101S. Unaenda pale kwa free bot tunachukua Osam Digit Switcher. Hii inachezanga both over and under. So to set market yetu ilikuwa 101S, nice one. Hapo kwa both usichange, baki both. So nataka tufanye venye yeye anafanyanga, naendanga na stake ya 10.97, nice one. So stake 2 pia tuweke 10.97. Everything is all set, finya run. Ukisha run, enda pale kwa journal part, utaona hii bot inajitafutia entry. So haijasimama, ni entry points inatafuta. Ikipata entry point itaingia either over ama under. And that's our first run, tusha win, tumepata $2. So plan yake ni very simple. Akipata hiyo $2 anaenda break, anakuja tena after some few minutes. Na hivyo ndo anasemanga haba na haba hujaza nini. At the end of the day atakuwa ametengeneza kakapito yake safi sana.